Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kupitia Elikunda TV. Na updates tulizonazo kutoka AfrikaKusini ni kwamba tunaelezwa kuwa zaidi ya watu 45 wamefariki kwenye ghasia zinazoendelea katika maeneo mbalimbali nchini AfrikaKusini tangu kujisalimisha kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma wiki iliyopita. Karibu watu 800 wamekamatwa katika ghasia hizo zilizoanza kama maandamano Alhamisi iliyopita kupinga kwenda jela kwa Zuma, lakini waandamanaji wamegeuza maandamano hayo kuwa ghasia mwishoni mwa wiki, wakichoma moto, kufunga barabara kuu na kuvamia pamoja na kupora maduka. Jeshi lililopelekwa katika maeneo mbalimbali kuongeza nguvu kusaidiana na polisi kuzima ghasia hizo. Waziri wa polisi Bheki Cele amewaambia waandishi wa habari kwamba uporaji unaendelea na ipo hofu kwamba kuna baadhi ya maeneo yatakuwa na uhaba wa bidhaa za msingi. Pia wakati huo huo, waziri wa ulinzi Nosiviwe Mapisa amesema hakuna haja ya kukiri kwamba nchi iko katika hali ya dharura kufuatia ghasia hizo katika majimbo ya KwaZulu Natal. Kiongozi wa KwaZulu Natal Sihle Zikalala amesema kuwa watu 26 waliuawa katika jimbo hilo, akiwemo kijana mdogo mwenye umri wa miaka 15 kwa mujibu wa ripoti ya EWN. Vifo 6 vingine vimethibitishwa katika jimbo la Gauteng kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Maafisa wa serikali wanavilaumu vikundi vilivyoamua kutumia mgongo wa maandamano hayo kupinga kufungwa kwenda jela kwa Zuma kufanya vitendo vya jinai, wakati wengine wakitumia nafasi hiyo kuonyesha hasira zao kuhusu ukosefu wa ajira na umasikini, hali inayochochea ghasia zaidi katika nchi hiyo. Inaelezwa kwamba zipo taarifa za kutungwa kwenye mitandao ya kijamii zinazochochea ghasia hizo, huku chama tawala cha ANC kikisema kwamba kinaendelea kufuatilia chapisho lililowekwa kwenye mitandao ya Twitter na binti wa Zuma, Duduzile Zuma, ambaye alielezea kwamba anatakiwa kujibu na kueleza chapisho lake lile lilikuwa na maana gani na linalenga nini. Na hii ni Elikunda TV, taarifa zaidi kutoka AfrikaKusini. Kiongozi wa upinzani wa chama cha EFF Julius Malema kupitia mtandao wake wa Twitter aliandika akasema hawataki polisi kutumika kudhibiti ghasia hizo, ni jambo la kisiasa linapaswa kushughulikiwa kisiasa. Zuma alikutwa na hatia mwezi uliopita ya kushindwa kufika mahakamani wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya msingi inayomkabili ya vitendo vya rushwa wakati akiwa madarakani. Rais huyo wa zamani anapinga kuhusika na vitendo vya rushwa na amehukumiwa miezi 15 kwenda jela na alijisalimisha kwa polisi Jumatano iliyopita. Anatumaini kwamba kifungo hicho kinaweza kupunguzwa na mahakama ya kikatiba ya nchi hiyo, ingawa wanasheria wanaona iko nafasi finyu mno kwa hilo kutokea. Hii ni Elikunda TV. Taarifa hii tumeipata kutoka mtandao wa BBC. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu wakati wote.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.